Okay, so kuna hii story fulani yenye nimeona ikitrend ya there is an MCA, I think from Kariobangi, alibaki amededi. So sources mingi zinasema under unclear circumstances. Nilicheki kwa The Standard na pia kuna wasee wanasema like it's political. So we don't know which is which, but wewe unafeelaje juu ya hiyo story?
First of all naweza sema kifo ya huyu msee ni tricky sana sababu inakuja wakati yenyewe huyu msee alikuwa ana collect signatures za kuimpeach the sitting governor wa Nairobi, si ndio? That is Honorable Sakaja. So the guy alikuwa kwa hiyo process ya kucollect signatures watoe huyu jamaa, si ndio? Then a few days later ndio tunasikia ati Atubweza ameondokea, amededi, unaona? Na wanasema ati amekufa under unclear circumstances na huyu msee hakuwa na any medical complications, vitu kama hizo. So ina raise a lot of questions.
But kuna sources mingi zinasema like certain sources, si mingi, but kuna places zenye nimecheki wanasema that ilikuwa as a result of short illness. But pia ukiangalia on second thought, short illness inaweza kuwa as a result of very many stuff. Inaweza kuwa kuna kitu alifanyiwa, like akaanza kusikia headache kidogo kidogo ndani. So like, do you think kuna mkono ya msee involved? Because this is not the first time like tunasikia vitu kama hizi kwa stories za politics.
Yeah, maze, with politics venye tu like wanasemaga politics is a dirty game, si ndio? Yeah, so with politics anything is possible. Unaweza fanywa mbaya anytime, unaona? Especially when you're trying to go against the bigger fish, manze, inakuwaga ni tricky sana. Na hii si story ya kwanza tumesikia iki happen in terms of politics na nini, hata si Kenya peke yake. Hizi ni vitu zifanyika hadi majuu, unaona? So mi naweza sema hey, siasa ni tricky na venye tu like walami wanasemaga, if you don't want to face the wolves, don't go to the forest. Unapata? If you don't have the spine to go against these guys, mazee, keep off politics. Juu anytime mazee tunaweza kimbiza mwili anytime.
Hiyo story ya kukimbiza mwili. Kwa wale maybe wanaweza kosa kwa wanaelewa kitu yenye ina happen, I think nimecome across hiyo video, labda tu tunaweza isikia kiasi.
The other day I said that we needed to impeach the governor because of incompetence. Number one, we want a forensic audit to be done. What has he done with the money that he claims he collects every day? How many companies have been paid? Why were they paid? Which services were rendered? We see. Because as it is, how can one person buy more than 17 top of range vehicles? How? Where did you get that money from? We need to know all these things. Again, there was an investigation that was being carried here in this city against corruption. It is stopped. Why did it stop? Those are the things that we need to know. Because we cannot just be blind and say that everything is okay, everything is working, and there's nothing is working. If you go to my area, now garbage is on the road. Why is it on the road? Because people who are contracted to pay, to collect the garbage are not paid. They are not paid. You go to my area, there's no social hall.
So do you feel intimidated?
Me, I don't. You see, even if they want to come for me, there's no problem. Let them come for me. Because what I was elected by my people to say what it is just and fair.
Have you collected signatures?
Of course, I know they are not happy that I'm saying these things. I know they are not happy.
So are you collecting signatures right now?
Yes, of course, I'm collecting signatures. And I've already collected some. And since yesterday when I started to collect the signatures, the leadership colluded with the governor, and they've removed me from all the groups. There are groups for assembly, there are groups for Azimio, and I don't know who gave them the right, because under the constitution, I have a right to speak my mind.
So ukiangalia huyu jamaa, but this is not the first time we are experiencing this as a country. Mali msee ana come out kusema like unasikia saa vile huyu jamaa alikuwa anasema like even if they come for me, so inamaanisha kuna someone mwenye like hiyo story ya it's premeditated, na ni kama alikuwa anajua that wasee wanaweza mkujia.
Yeah.
And since anatoka from Nairobi County, hiyo ni Kariobangi North, si ndio?
Kariobangi North, yeah.
So tunaweza baki tunasema like alikuwa na blame Sakaja because Sakaja is the Nairobi governor, si ndio?
Exactly. Yeah.
Na umecheki hadi
So wewe unafeel aje juu ya history ya, because this is not the first time, I'm sure kuna wasi wengine wenye washai. There is this MP, I can't just recall the name, pia alibakingi ameclaim that life yake ilikuwa in danger, but alikuwa na try kumove some motion, then I think less than one week later akakuwa pronounced dead. So history repeating itself.
Yeah. Na ukicheki like venye huyu msee alikuwa anaongea, like huyu ni msee alikuwa anajua what's happening hadi behind the scenes alikuwa anajua. Ndio mhesh kama huyu akuje kusema, "If they come for me, I'm not scared, let them come for me." Kumaanisha hii ni statement anasema ni kitu alikuwa na intel. Unaona?
So inaweza kuwa ni kaa receive ma threats hapa na pale.
Exactly. Na true to his words, they came for him. Unaget?
Na by the way, kuna pia, what do you think about history ya garbage? Juu kama MCA anaweza sema like tunaweza sema like Nairobi County imekuwa notorious ya kutupa matakataka anywhere. Recently, like less than one month ago, ulicheki walipeleka garbage mbele ya stima nini huko kwa nini KPLC. So kumekuwa na hiyo motion. Nilicheki pia Babu Owino alikuwa na condemn hii story na all fingers zilikuwa zina point on Nairobi Governor Sakaja.
Yeah, mazee mi naweza sema okay, mimi ni resident wa Nairobi, mi naishi Nairobi, si ndio? Na Kenya tu naweza sema ni mazee, kuna tu venye county government being led by our able governor Sakaja, kuna tu place imetufail sisi kama residents na sisi kama voters. Kuna place imetufail na I think wanafaa kuangalia hiyo sector sana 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 hapo kwa garbage. Mazee, Nairobi City ni it's the capital of Kenya, unapata? Like kuna tu a lot of stuff zenye zina go on in Nairobi zenye hazifai kuwa zina go on. Aya, put aside story ya garbage. Hebu angalia story ya drainage. Sasa hivi venye kuna mvua saa hii, mazee, drainage ya Nairobi iko mbaya, bro.
Drainage kwanza manze ni mbaya. Nilicheki news juzi kuna wase fulani wamededi side za Mathare, si ndio?
Yeah, kuna wase wamededi side za Mathare na kitu funny hapo place sasa wamededia hapo Mathare, a few meters away ndio place the governor alikuwa wakati kulikuwa na mafuriko hapo nyuma. The guy alikuwa hapo akapromise, "Jamani, aje hii drainage system naenda kuifix na kila kitu itakuwa sawa." Hata
Ni karibu na mto. Hiyo place ni karibu na mto.
si karibu na mto sana. Mto iko na chini kidogo. But hebu ona sasa tena saa hizi the same same thing yenye ilikuwa ina happen pale nyuma imekuja ku happen saa hizi. So our residents wanafaa kuishi aje? Una get? So hapo pia like mimi naweza sema huyu msee wetu pia kuna tu venye anatuangusha, anatuangusha kidesign.
Amefail wa Kenya.
So mi manzi, Sakaja jo, hapana.
Unajua imefaa nikakumbuka slogan lazima iwork, but it seems that things are not working.
Lazima iwork.